Na hapa nikazie jambo ibadallah, qad jaa fi sunna aidan anna ibadata as-sawm la nadhira lahu fi thawab. Hili jambo la funga hili hebu tuwe nalo makini. Imekuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ibada ya funga haina mfano katika thawabu. Wa huwa ma yusammihi alfuqahau as-sawm al-mutlaqa, na hiyo saumu hiyo ndio ile ambayo mafuqaha wanaiita as-sawm al-mutlaq, saumu ya sunna iliyoachiwa, yani wewe ukafunga tu katika sunna. Jambo hili la kufunga sunna ni katika amali zenye thawabu nyingi. Madalil, ushahidi uko wapi kwa wale wenye kupenda kufunga? Akhraj al-Imam an-Nasa'i rahimahullahu ta'ala wa ghayruhu min ulama al-hadith min hadithi Abi Umama radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Imam an-Nasa'i na wengineo katika wanawachuoni wa hadithi wameitaja riwaya an Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu qala, anasema Abu Umama, qultu ya Rasul Allah, nilisema mimi ewe mtume wa Allah, dullani ala amalin, nijulishe mimi juu ya amali ambayo adkhulu bihi aljanna, nitaingia kwa amali hiyo peponi. Angalia hili swali lilivyokuwa zito, alafu angalia jawabu, namna tunavyoelekezwa kwenye jambo jepesi. Sahaba huyu anamwambia Mtume, nijulishe mimi juu ya amali ambayo nitaingia kwayo peponi. Qal, Mtume akamwambia, alaika bisawmi, lazimiana na kufunga. La mithla lahu, hakuna mfano wake, hakuna mfano wa saumu. Unaachaje kuyafunga masiku 9 ya Dhulhijja au baadhi ya masiku yake, unaachaje? Kwa hivyo miongoni mwa amali njema zenye kupendeza katika masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja pamoja na mambo mengine ya kheri, basi ni kufunga, kwa sababu kufunga ni ibada bora kama tulivyosoma hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.